Yanga kuweka kambi Marekani. E bwana, taarifa ambazo zinaenea na chanzo cha ndani ni kwamba huenda klabu ya Yanga ikaenda kuweka kambi nchini Marekani. Hiyo ni mara baada ya bosi mmoja mkubwa kwa kushirikiana na GSM kupendekeza taarifa ya kwamba waende kuweka kambi nchini Marekani, huku pia gharama zote zikiwa juu ya bosi huyo ambaye ni Mtanzania anayeishi Marekani, lakini pia akiwa anaipenda Yanga kweli kweli. Hivyo tayari ameshawasiliana na uongozi wa GSM kwamba waweze kuweka kambi nchini huko Marekani. Hiyo ni mara baada ya Yanga kufanya vyema katika msimu uliopita, kwa maana ya kwamba Yanga imefanya vyema katika michuano ya kimataifa wakichukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho la FA, lakini pia kwenye ligi kuu, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wamefika katika hatua ya fainali, jambo ambalo bosi huyo amevutiwa nalo, huku akiahidi kwamba lazima atekeleze mpango wake wa kuipeleka Yanga nchini Marekani kwa ajili ya kuweka kambi tayari kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, msimu unaokuja. Jambo hilo pia linaweza kwamba limewavutia wachezaji wengi wa Yanga akiwemo Fiston Kalala Mayele ambaye limemvutia jambo hilo la kwenda na Yanga nchini Marekani. Hivyo inawezekana ikawa pia ni tiketi ya kumshawishi mshambuliaji huyo kuweza kusalia ndani ya Yanga kwa ajili ya kuishughulikia timu hiyo kwa ajili ya msimu ambao unafuata. Jambo hilo pia limeungwa mkono na baadhi ya watendaji wakuu wa klabu ya Yanga ambao wapo katika kamati ile tendaji ya Yanga, wakina Alex Ngai, wabunge wengine ambao wapo pale, lakini pia bila kuwasahau wale watu nguli wa Yanga wakina Abbas Tarimba, lakini pia hata rais wa Yanga Engineer Hersi Said, yeye peke yake kwa kushirikiana na huo uongozi wa Yanga wamekuwa wakijadili swala hilo la Yanga kwenda kuweka kambi nchini Marekani. Ikumbuke kwamba Yanga wanakabiliwa kucheza michezo ya ngao ya jamii huko Tanga, ambapo Rais Karia ameweza kuzungumza jambo ambalo Yanga wao binafsi watalijadili swala hilo kama wataweza kuweka kambi nchini Marekani ili kuendana na ratiba, kwa sababu pia Yanga wanakabiliwa na matukio mengine muhimu mapya kama ya uzinduzi wa jezi, lakini pia na mambo mengine mengi, wiki ya mwananchi, hivyo wataangalia ratiba yao, je, wanaweza kuweka kambi huko nchini Marekani au hawataweza kuenda huko nchini Marekani. Lakini tayari taarifa tumezipata kwamba kambi nchini Marekani, Yanga ipo katika mchakato huo mara baada ya kupewa mwaliko na huyo bosi Mtanzania anayeishi nchini Marekani ambaye ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Hivyo ni swala tu la uongozi wa Yanga kuweza kuangalia, je, wataweza, ratiba yao inaruhusu kwenda Marekani kuweka kambi na kocha mpya Gamondi au hawataweza. Kwa hiyo ni maamuzi yao, lakini ni jambo jema kama kuona timu kama Yanga inaenda kuweka kambi nchini Marekani.